Mambo vipi mtazamaji wa KGT Digital? I'm sure uko vizuri, uko good, ndo maana unatazama video hii. Basi nikukumbushe kusubscribe, comment na kushare pia ili tuweze kufika mbali. Mimi naitwa A Graphics na mimi nikukumbushe tu kwamba kwa story zote ambazo zinakiki hapa mjini, udaku na kadhalika, na story za mastaa, basi KGT Digital ndo number one channel. Kwa hiyo unapo subscribe unakuwa unapata zile taarifa tu punde ambapo zinapoingia. Sasa hivi kuna headline ambazo zinagonga huko kwenye mitandao ya kijamii ambayo zinamhusu Mama Dangote ambaye ni Mama Diamondplatnumz, mama wa Nasibu Abduli ambaye kwa sasa yupo kwenye beef na mkwe wake Hamisa Mobeto. Tunajua Diamond ana mtoto na Hamisa Mobeto, yani Hamisa Mobeto ni mama wa mtoto wa Diamondplatnumz. Unajua Hamisa Mobeto amekuwa akihojiwa katika vyombo vya habari mbalimbali na akionekana anapenda kutokuwa na utofauti na kati ya mama wa Diamondplatnumz. Na unajua kwa muda mrefu kidogo Mama Dangote na Hamisa kidogo anakuwa kama hawako sawa. Wamekuwa tukiona maneno kwenye Instagram na sehemu nyingine kwenye mitandao wakionekana kama hawako sawa, lakini kwa upande fulani Hamisa Mobeto amekuwa akifanya kwenye interview kwenye vituo mbalimbali na ameonyesha kama anahitaji usuluhisho. Lakini sasa Mama Dangote kupitia Insta story yake ndo amekuja kumlipua sasa Hamisa Mobeto, na ambapo akaandika, ukoo wetu unatutosha jamani, mtu analazimisha ukoo vipi? Hebu nisaidieni, kisheria ukoo unalazimishwa? Huyu ni Mama Dangote ambaye alikuwa ameandika hivyo, ikiwa ina maana kwamba yeye hamtaki Hamisa Mobeto kwa sababu Hamisa Mobeto amekuwa akihojiwa kwenye interview mbalimbali akionekana kusema kwamba anahitaji wawe sawa kwa sababu Mama Dangote amekuwa hamposti mara kadhaa mtoto wa Hamisa Mobeto kama anavyofanya kwa watoto wengine. Kwa hiyo yeye Hamisa amekuwa akitafuta suluhisho, akitamani kwamba wawe sawa, mambo yaendelee kuwa vizuri. Sasa hiyo imetoa povu, watu wengi wameandika sana, wengine wakijaribu kumwambia Mama Dangote anachofanya sio poa kwa sababu mtoto wa Diamond. Kwa hiyo moja kwa moja hata iweje hiyo tayari ni ukoo, sio kulazimisha ukoo. Na yeye ameuliza kwamba hebu nisaidieni kisheria, ukoo unalazimishwa. Kwa hiyo pia wewe unaweza ukacomment hapo kuhusiana na hicho ambacho Mama Dangote amepost. Lakini sasa Mange Kimambi yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ndio ameenda kumkingia mgongo Hamisa Mobeto, na tunajua Mange Kimambi kwamba ni washikaji, yani ni watu ambao wapo karibu sana, tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii. Na Mange Kimambi tunamjua ni mtu ambaye huwa haogopi chochote, akiwa na followers wake kama milioni 4.9. Kwa hiyo bado kidogo tuafikishe followers milioni 5 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa ameandika hivi: achana na yule bibi Misa, kila mtu anajua tatizo sio wewe, ila ni yule bibi. Ingekuwa wewe ndo mkwe pekee uliyekosana naye basi watu wangesema ni Misa, ila hakuna mkwe hata mmoja aliyeelewana naye mpaka cha upole Tanasha alisema kwa interview kuwa ile familia ilichangia sana yeye kushindwa. Na ngoja nikwambie kitu, Mama Dangote hatokaa kuheshimu kama utaendelea kumpapatia. Mama Dangote aliona na Bi Tukiona, baada ya Bi Tukiona kumwonyesha shit na kuwanyali kisawasawa, alivyoona hawezi kumpelekea Bi Tukiaona akasalimu amri, akaona bora aelewane naye tu. Anamwogopa Zari kaa ukoma, maana Zari alikuwa akianza kuwachamba kizungu Insta, wanaitana huko madale na dictionary. Usilegeze kamba, mchambe tu kama alivyokuaga anachamba zamani, na next time akikuvamia mpige kisawasawa, usione ni mama, yani ndo atakuheshimu. Hivi unavyomuonyesha heshima na adabu ndo anazidi kukudharau. We dili na dai, mleeni mtoto wenu. Sijawahi ona mtoto aliathirika eti sababu bibi hamtaki, sijapata ona. Dai asipomtaka hapo kweli umwa kichwa, ila sio bibi. Alafu wewe hujajua tu your biggest blessing ni yule mama kukuchukia. Hakuna mwanamke wa Dai aliyeishi pazuri kwa kupendwa na yule mama. Anajifanya anawapenda, anakuwa karibu, anasoma tabia zao kiundani, then anawaharibia kwa mwanaye. Yule si mama mkwe wa kuwa karibu naye, hatakiwi kujua undani wako. Tanasha pia aliharibu kujiweka karibu naye, wakamjua, mwishowe maneno yakaanza kuja, hajui kupika, anashinda studio, anajifungia chumbani, mambo kibao. Cha maana kati ya vyote, next time akikupigia ui, galagazana naye chini, mpige kama mke mwenzio, hata kama huna nguvu pigana naye. Baada ya hapo hatokugusa tena. Ila ukiwa unasimama unamwachia kubutie, itakuwa kila siku akikuona anakuvamia.
Ila akisha kujua we ni chizi mangunge, hatokugusa hata hakukute sebleni kwa dai, atapita kwa adabu. Mtu kama Gigy Money angekuwa ndo mkwe wake, unadhani mama Dangote angekuwa anamletea, kuna neno kidogo akalitumia hapo Mange Kimambi ambayo sio vizuri, anakuletea kama huu ambao anakuletea wewe. Hata Esma achana naye, sijui birthday unamfuata mwanae for what? Acha kujipendekeza, wale ni Waswahili, hawezi ustaarabu, wale wanaelewa shari tu, ukiwa na wewe wataheshimiana faster. Basi huo ndo ujumbe wa Mange Kimambi kwenda kwa mama Diamond Platnumz, nadhani umeuelewa. Kwa hiyo nikukumbusha kusubscribe, comment na kushare pia. Na wewe weka hapo comment yako kwa kile ambacho kinaendelea kwa mama Dangote na Hamisa Mobeto mkwe wake.